Mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniuenzi chini, hicho ndo mnachotamani tu.
Wewe mwenzetu vipi? Mbona umeutawala uwanja asubuhi asubuhi? Au mwenzetu umekuwa kuku unataka kumwamsha mwenye nyumba?
Nisikilize sasa, sitaki mambo mengi. Namtaka huyo Jojo aje hapa nje.
Jojo? Hivi nyinyi mnatumana au? Hivi kwa nini mkimwona Jojo ametulia tu amepata unafuu, lazima ajitokeze mtu kwa ajili ya kuja kumvuruga ili azimie? Mna matatizo gani? Eh? Hivi mnajua sisi tumeshachoka kwenda hospitali nyinyi? Mnajua gharama zinazotoka kumtibia Jojo? Au mnataka mummalizie mumuue ili tuwaletee mumle nyama vizuri?
Wewe, hakuna anayemvuruga mdogo wako, ila kinachomvuruga mdogo wako ni umalaya, na kama akiendelea na tabia hii atakutana na kikundi cha wauni kimshughulikia atulie.
Wewe koma wewe. Wewe mbona umetulia hapo, nani kakushughulikia? Eh? Alafu sikiliza nikwambie wewe. Wewe ukijitia fesuri si ndo makubwa jinga. Nitakuja kukupaka kipako ambacho cha bei nafuu uje kunyonyoka.
Sijaja kwa hayo, nimekuja kuongea na Jojo asiingie kwenye mifumo ya watu, aache kumfuatilia kaka yangu. Akiachwa aachike, kama riziki yake imeisha aendelee na maisha yake mengine. Jojo, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, utaliwa na fisi. Kama lengo lako ni kuharibu harusi ya kaka yangu, nimekuja kukuonya. Acha ndoa ipite kwa amani bila bugza. Na kuanzia leo macho yangu yanakutazama macho kwa macho.
Shemeji, kwani unazungumzia nini?
Umenitaje wewe? Wewe umenitaje mimi wewe? Kwa hivi mimi ninavyovizungumza wewe uvielewi, si ndio? Bado unaendelea kuniita shemeji, si ndivyo?
Wewe.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Wewe umesikiaje?
Oh, sisi tuna hela. Yaani kwetu sisi tuna hela. Huwezi kunifanya chochote. Yaani huwezi kunifanya chochote. Na usinivute.
Unaanzaje Unaanzaje
hivyo? Unanisukumaje hivyo? kupiga unanisukumaje?
Wewe.
Juma, muache!
Aliyekupa ujasiri kumpiga Jojo ni nani?
Niachie.
Eh?
Unijui, unijui. Unijui.
Sikujui eh?
Unijui. Niachie. Niachie.
Wewe unakuja kuwagusa wanawake za watu, unawajua? Eh? Unajua mimi nampenda vipi mwanamke wangu? Eh? Unajua? Sasa ngoja nikuonyeshe.
Niachie, niachie. Mkono wangu eh.
Na hiyo mara ya kwanza na ya mwisho. Ole wako nikuone tena unasubutu kumpiga Jojo. Pumbavu.
Mkono wangu.
Wewe mbona katili sana wewe? Unampiga wewe, amekukosea nini? Amekukosea nini? Unamjua? Ukimuua je? Usilete uuaji wako hapa.
Yaani Jojo unaona mimi ni katili kuliko hata wewe ulikuwa na kuzuru nusu ya kukua. Eh? Jojo, hata kama unipendi, hata kama unanichukia, lakini haipaswi wewe kukataa msaada wangu. Nilikuletea matunda.
Nimekwambia na shida na matunda yako. Nilikwambia uniletee matunda. Halafu Chuma, si nilikwambia usije tena hapa? Eh? Nilikwambia sikupendi na sikuhitaji tena katika maisha yangu. Na sitaki kukuona ukikanyaga hapa nyumbani kwetu. Ondoka! Basi pole.
Niache! Niache!
Kaka. Kaka.
Oe, bwana usinisogelee bwana. Hata kunila nyama. Kama nataka kunila nyama, tutakula na nyama sasa. Hem, sogea nyuma huko. Rudi nyuma. Nini hiyo? Hiyo nini hiyo? Ujumbe wa kuzimu au?
Nilidhani tumelala wote, kumbe umeshaamka.
Ya. Na brush viatu yangu, kesho wenzangu wanarudi na njia hii. Kwa hiyo naweza nikarudi kambini.
Umeamkaje lakini mume wangu?
Niko poa. Lazima nirudi, mengine baadaye.
Pole sana baby. Nimefurahi sana kuwa na wewe hizi siku mbili tatu, na japokuwa tuna msiba, lakini nimeenjoy kupitiliza. Na kuombea safari njema huko utakapoenda, ili siku ukirudi tuweze kufunga ndoa.
Usijali. Hakuna chochote kilichobadilika. Ila inabidi urudi kwa baba kwa sababu toka juzi haujaenda.
Mimi nitalala huko huko mpaka kesho utakapoondoka. Ila nadhani nitaenda kule nikimaliza kupika.
Sawa, haina shida.
Basi sawa. Ngoja niamke nikajiandae kwenda kupika.
Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Njoni mniuenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge hivi.
Yes, hello? Mjomba. Nakuomba ufike hapo hospitali mara moja mjomba. Ndugu yako kajichanganya kaingia kwenye mfumo. Wamemshenyenta, ninavyokuambia wamemshenyenta vibaya mno. Serious nakwambia. Yaani wamemgogojoa mkono kiufupi. Inavyosemekana alienda kwa Kinaima, sijui ametukana, sijui amefanyeje, basi akakutana sijui na huyo bwana anamuita ndugu yangu Chuma. Na kweli kachezea chuma vile vile. Yaani amemtembezea kipigo. Ninapokuambia hapa nimefika naye hospitali, kinachotokea sasa hapa hospitali hawawezi kumpa tiba mpaka wameniambia nije na PF3. Kwa nakuomba hara hara, yani nakuomba changamka, kama inawezekana kimbia mjomba, kimbia. Mkono umemvunja ndugu yako, mamangu mwanamke shahidi nesi, wahi mjomba. Haya, mimi ngoja niingie chumba cha dokta mara moja.
Siwezi mimi peke yangu, siwezi.
Yaani sikutegemea kabisa kama mwanaume mwenyewe ambaye anamsababishia ugonjwa wa moyo dada yangu ni Hemedi. Kwa sababu huyo Hemedi tunayemwongelea hapa ni bwana harusi mtarajiwa. Eh? Hivi kweli Jojo dada yangu anaenda kuzuzuka anataka kutoka roho kwa ajili ya mwanaume wa mtu? Eh? Kwa mwanaume gani pale? Amezuzuka na nini? Zile nywele ambazo zinauzwa mpaka za miogo na nywele inalainika? Au ile rangi yake ambayo ukienda kwenye miji ya watu mjini huko unaipata mpaka kwa 1500 na unang'aa. Amezuzuka na nini Jojo? Mbona mzuri? Mbona wapo wachapakazi ameenda kuchukua mwanaume aliolegea yule? Atamsaidia nini baba? Hatuna mama, hatuna na sisi tunataka mwanaume wa maana. Eh? Kweli kabisa mnataka kuniambia wadogo zangu ndio mashago yenu walipofikia? Kuzunguka kote, kuzaliwa kote mlikozaliwa vizuri, wanawake mmekamilika, mnaenda kunichukulia mimi malonya lonya yale. Atamsaidia nini? Mapenzi yao ya upofu alishindwa kuvaa hata maani ambao. Eh? Yule chizo mwingine yule amekuja hapa furushi lile limepiga piga kelele namtaja Hemedi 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 Hemedi. Mimi nilikuwa sijui anamwongelea Hemedi gani. Mpaka huyo chizo wa Hemedi mwenyewe alivyokuja ndo nakuja kugundua kumbe Hemedi anayeongelewa ndo huyo ambaye msuka suka nywele, sijui mara anafanya nini, mweupe. Hivi kweli nyinyi mna akili timamu? Hmm? Na hata wewe Salma sio kama ulikuwa ulijui hili swala. Wewe ulikuwa unalijua lakini uliamua kukaa kimya.
Mimi aliniambia nisikwambie, maana ungejua ungekasirika.
Haya, faida gani imepatikana Salma? Mmepata faida gani baada ya mimi kunificha? Nisikilize Salma. Tena nisikilize kwa umakini. Umenielewa? Mkienda mkaharibu harusi ya watu, mjue kabisa mtakuwa mmetia dosari ukoo mzima. Yaani hilo mlielewe. Na sio kutia dosari tu. Mjue kabisa mtaniweka kwenye mashaka mpaka mimi na kazi yangu ya MC. Hii kazi yangu ina ushindani Salma. Yaani sasa hivi ukiwa na kipaji tu cha kuongea, umeshika maiki, unakabidhiwa shughuli, unatamba uwanjani. Hilo mlielewe kabisa.
Yaani nyinyi mtakuja kunisababishia mimi nishindwe kutamba uwanjani Salma. Acheni upuuzi bwana. Eh? Sasa nisikilize na ili ukamwambia na dada yako. Kama anajifanya anajua kulilia mapenzi, ajue kutafuta na hela. Sio anaenda kutafuta magonjwa makubwa ya moyo, alafu hela matibabu nitoe mimi, hilo halitowezekana. Na kama yeye anajifanya tajiri wa mahaba, awe tajiri wa kiuchumi pia.
Sasa kaka mgonjwa wa ajala, unaondoka vipi bila kutuachia pesa ya chakula?
Salma, naitoa wapi mimi hela ya chakula? Ilhali wiki yote ilikuwa ya wagonjwa mahututi. Naitolea wapi hiyo hela? Eh? Sina hela mimi.
Siwezi mimi peke yangu, siwezi. Nitazame japo nipate utetezi.
Kaka. Kaka Chuma. Kaka. Kaka. Kaka.
Ina maana kaka yako analala mpaka mchana?
Hapana mama mdogo, ila nashangaa leo amechelewa kuamka.
Makubwa hayo, kwa staajabu ya Musa utaona Firauni. Mtoto wa kiume kama yule kulala mpaka mida hii. Huu si mtihani mnanipa nyi watoto. Wakati yeye ndo anatakiwa ambatane na wale wageni wanaokuja kwenye hii shughuli. Kwa staili hii shughuli yako tunaifanyaje mwali wangu?
Mimi hata sielewi mama mdogo. Na hizi siku tatu hizi ndio simuelewi kaka kabisa. Yaani kila nikikutana naye ananiambia tutaongea tutaongea. Lakini muda ukaa na mimi chini hana. Hata sijui ana shida gani kakaangu.
We Chuma! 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 Chuma!
Come on. Vipi tena jamani, mapema yote yuko mchana? Ah.
Chuma yuko wapi?
Huo Chuma toka jana tulivyolala usiku akuniongelesha. Na mimi nikabunda, kabunda na mimi nimebunda, hatujaongeleshana chochote. Alivyoona mimi nimemkazia zaidi, asubuhi asubuhi katoka hapa kaondoka zake.
Haya, na wewe kulala mpaka midai unalala gani?
Jamani, nisilale wakati my job is simple tu. Yaani kutafuta MC tu ndo nisilale jamani. Ah, niacheni kidogo.
We mjomba wewe. Huyo MC unampatia wapi? Na huku wewe mgeni umetokea huko mjini. Na nani ambaye amekupa kazi ya kutafuta MC? Wakati hata kikao kimoja hatujakaa humu ndani.
Chenga mchanganyo, sijawahi kushindwa na kitu chochote kile. Nitampata tu. Nani kashikilia mlango jamani, mimi nataka nifunge nilale.
Huo mlango ufungaji huyo mjomba.
Kumbe. Haya, ngoja tujizalilishe sasa.
Yo. Yo.
Nani?
Wenge.
Hebu pita. We vipi? Mbona saizi? Mimi niko najiandaa hapa nitoke. Si unajua nakaa mwenyewe sana ndani.
Sasa sikia, nimepata barua ya mzee Mbonde.
Una barua ya mzee Mbonde?
Ndio. Ndio.
Umeona masiara sana mtoto. Yaani barua ya mzee Mbonde kivipi yani? Yaani imekuwaje wewe ukawa na barua ya mzee Mbonde? Au una masiara eh? Unachukia masiara kuhusu kifo au?
Nimepewa na mtu.
Wewe nisikilize. Afu siko na utani hata kidogo. Unaelewa? Hicho ni kitu ambacho watu wanakitafuta muda wote kwamba wataipata wapi wa ujumbe wa mzee Mbonde. Unaelewa? Afu unavyokuja hapa unasema kwamba eti na ujumbe au na barua ya mzee Mbonde, afu kimasiala masiala wewe. Nitakurusha kichula chula hapa afu utaona mimi sio. Unanielewa eh? Yaani wewe una barua kivipi yani? Na kwa nini yani? Iko wapi hiyo barua?
Hii hapa hii.
Kwa hiyo hii ndio barua ya mzee Mbonde.
Ndio.
Una hakika?
Ndio.
Wenge, niko vibaya. Niko vibaya. Alafu masiala unayoleta tutatafutia na ubaya. Hebu toka.
Dogo anazidi.
Naitwa Mzee Mbonde. Usiku huu naandika ujumbe huu nikiwa na akili zangu timamu. Kwa maamuzi nitakayochukua, naomba asilaumiwe mtu yoyote, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nimechagua njia hii. Najua kama nisiposema chochote, wengi mtabaki na maswali juu ya kipi sababu za kifo changu, lakini acha niwaambie, niwaeke wazi. Doli ni mchumba wa mwanangu Joseph, na ndiyo sababu kuu ya mimi kuchukua maamuzi haya. Uzuri na urembo wake Doli ulinifanya nijione mimi ni mpuuzi katika maisha yangu yote ya ujana niliyoishi duniani. Nilitumia ujana wangu bila kuona msichana kama Doli. Nilipoonja utamu wake, nijikuta nabaki na chuki na hasira kwa mwanangu wa kumzaa, kisa tu mapenzi. Nimeshindwa kuvumilia kuwaona Doli na mwanangu Joseph wakiwa pamoja, wakibusiana, wakikumbatiana na kulala pamoja, wakati nafsi yangu inaungua moto. Naomba unisamehe sana mwanangu Joe. Nimekuachia wewe mwanamke, ila niahidi utamtunza kama nilivyokuonyesha njia.
Siwezi mimi peke yangu, siwezi, nitazame japo nipate utetezi. Usoni na furaha, ila moyo una ghadhabu. Hivi ni lini
Hamtakiwi kujiachia, na wala hakuna sababu ya kuanza kujitapa kwamba mimi mwenyekiti namjua, mimi mwenyekiti ndugu yangu. Huu sio wakati wake. Muhimu ni nyinyi kujipambania wenyewe. Nadhani hilo ndio la umuhimu. Umenielewa natumai.
Basi sawa, mimi nikutakia siku njema. Na Mungu akipenda kesho.
samnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Njoni
Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi? Joe anaendeleaje?
Anaendelea tu vizuri baba, sio kama ulivyomwacha jana.
Namuonea huruma sana. Hata hivyo amejikaza. Kufiwa sio jambo dogo.
Basi sawa baba, ngoja mimi nifanye kazi za hapa nyumbani alafu nirudi kwa Joe.
Kwani Joe bado yupo?
Ndiyo, Joe bado yupo, anatarajia kuondoka kesho.
Nilidhani ameshaondoka. Basi kama hivyo wewe hukupaswa hata kurudi hapa. Ungekaa na mwenzio ukamfariji, kisha yeye keshaondoka na wewe ungerudi nyumbani. Hebu maliza basi hizo kazi urudi kwa mwenzio.
Sawa baba, tafanya hivyo.
samnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu. Njoni mni
Hii barua amekupa nani?
Wakati nafanya uchunguzi kuna mtu aliniletea hiyo barua.
Anaishi wapi?
Mimi namuonaga kwenye nyumba moja hivi. Nikashangaa wakati nafanya uchunguzi akanitokea kwa nyuma ghafla. Nikataka nimpige makofi lakini akanipa mwenyewe hiyo barua.
Unamjua?
Hamna, simjui. Mtu mwenyewe anavaa mashuka tu.
Unapafahamu anapoishi?
Ndio namuonaga sehemu hiyo.
Anipeleke.
Ah, we. Mtu mwenyewe namuogopa. Yaani eleweki eleweki.
siwezi mimi peke yangu, siwezi, Nitazame japo nipate utetezi, hata kidogo ntashukuru ni cha kwangu.